Na zaidi ya wamiliki 200 wa kazi za ususi katika eneobunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu, walihamasishwa kuhusu athari za ndoa na mimba za mapema ambazo zinazidi kuchangia ongezeko la visa vya ghasia za nyumbani. Katika warsha hiyo ya ususi, wahamasishaji wamewataka vijana wajasiriamali kuhakikisha wanajikimu kifedha kabla ya kuingia katika ndoa.
Zaidi ya vijana 200 katika eneo la Ruiru wamehimizwa kujitafutia tija kupitia biashara badala ya kukimbilia ndoa ambayo baadaye hugeuka kuwa na dhiki na vurugu.
Watu wanaona wakiwa wachanga, mtu anapata kibarua tu kwa miezi 2, miezi 3 anakimbia kutafuta nyumba ama jiko. Alafu after mwaka mmoja wanaona ya kwamba haiko inafaa, wanaanza vita.
Vijana hao walielimishwa kuhusu athari za utumizi wa vileo na mihadarati.
Juu vijana wengi wanajiharibu na drugs, kukunywa, hata waendi shule, but when they brought the schools, watu wanakosa ku waste times, hawatumii drugs.
Mtaalamu wa masuala ya utembo Julia Karimi aliwahimiza vijana kutumia ujuzi wao kujiendeleza maisha na sio kutumiwa na wanasiasa kuzua fujo.
Na ndiposa hizi skills wanapata ziweze kuwasaidia wakuwe independent na waweze kukaa kwa ile maisha inafaa kama wana youth.
Yusuf Far, Kurunzi Mashinani.